Ukashinda vita vya rohoni. Amen. Si mlikuwepo jamani? Sasa leo nataka mimi na wewe tuangalie part B. Nilifundisha part A. Jinsi gani unaweza kushinda vita vya rohoni.
Today we're going to look at how we can win the spiritual battles.
Amen. Sasa nini kifanyike
Now what should be done
ili wewe uweze kushinda hiyo vita ya rohoni?
so that you can win the spiritual battle?
Vita vya kiroho ni vigumu sana kama hujaujua ulimwengu wa roho.
The spiritual battle is too hard if you don't know the spiritual world.
Na Wakristo walio wengi
And many Christians,
hawaujui ulimwengu wa roho.
they don't know the spiritual world.
Japo wanadhani wameokoka, wanaomba kwenye ulimwengu wa roho.
Though they think they're saved, they pray in the spirit, in the spiritual world.
Amen.
Amen.
Ukiujua ulimwengu wa roho,
When you know the spiritual world,
itakurahisishia wewe kushinda vita vya rohoni.
it will easily work to defeat or to win the spiritual battle.
Walokole wengi wanafeli kuomba,
Many Christians fail to pray.
hawapati majibu ambayo wanahitaji kuyapata kutoka kwa Bwana.
They don't get the results that they require from the Lord.
Ni kwa sababu hawaujui ulimwengu wa roho.
It is because they don't know the spiritual world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imagination ya jinsi ulimwengu wa roho ulivyo
The way they think about the spiritual world,
ni tofauti na jinsi ambavyo ulimwengu wenyewe ulivyo.
it is different from the way the spiritual world is.
Are you hearing me? Unanisikiliza? Amen. Sasa kwa wale waliokuwako wiki iliyopita,
Now, for those who were present the last week,
wiki iliyopita ya kwangu mimi lakini.
The last week when he was present.
Amen. Acha wiki iliyopita hii ambayo alikuwepo Apostle Edward hapa. Wiki iliyopita yangu mimi. Amen. Sasa leo
Today,
nataka tuangalie ni jinsi gani unaweza ukashinda vita vya roho.
I want us to look at how you can win the spiritual battle.
Lakini part B.
Right, part B.
Vita vya kiroho
The spiritual battle
havianzii kwa mtu mwingine, vinaanzia kwako.
They don't start from anybody else but from you.
Amen. Kwa jinsi ulivyo nje
The way you are outside, That is the way you are inside.
ndivyo ulivyo ndani. Sio, unasikia? Milango mingine ya vita vya kiroho tunaifungua wenyewe.
Other spiritual doors, we open them ourselves.
Na unapoufungua mlango wewe,
And when you open up the door,
it is very easy for the devil to attack you.
Ni rahisi sana ibilisi kukuvamia.
Kwa nini? Kwa sababu mlango unaufungua wewe.
Why? Because you open the door yourself.
Hallelujah. Sasa leo tuangalie sababu nyingine
Now today we're going to look at another reason
itakayokuwezesha wewe kushinda vita vya rohoni.
That is going to make you to win the spiritual battle.
Ukisoma kitabu cha Methali mlango wa 4.
When you look at the book of Proverbs chapter 4,
Methali mlango wa 4
Proverbs chapter 4
mstari wa 23.
And verse 23.
Methali mlango wa 4 mstari wa 23.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Anasema maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Angalia sana hili neno chemichemi za uzima. Hajasema chemchemi ya uzima, amesema chemichemi za. Maana yake ndani ya moyo wako ndiko ambako kunatoka vitu vingi vya uzima wako.
That means That is where many things about your life comes from there.
Haleluya.
Amen.
Vitu vingi vinavyohusu maisha yako,
Many things that are concerned with your life,
vitu vingi vinavyohusu kazi zako,
many things that are concerned with your job,
na vitu vingi vinavyokuhusu wewe
and many things that are concerned with you, They come from your heart.
vinatoka moyoni mwako. Biblia inasema linda sana moyo wako
The Bible says take care of the heart
kuliko yote uyalindayo,
above anything else that you protect,
kwa sababu ndiko zinakotoka chemichemi za uzima.
Because that is where there are issues of life.
Ndani ya moyo ndio yanakotoka mawazo.
Inside the heart, that is where there comes thoughts.
Ndani ya moyo ndiko zinakotoka hasira.
In the heart, that is where the anger comes from.
Ndani ya moyo ndiko kunakotoka kila kitu ambacho wewe unafanya.
Inside your heart, that is where everything that you do comes from.
Moyo ukiharibika unakosa akili.
When the heart is destroyed, you don't get knowledge.
Moyo ukiharibika utagombana na kila mtu.
When the heart is destroyed, you'll fight with anybody.
Moyo ukiharibika unakufa haraka.
When the heart is destroyed, you'll die soon.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo unaweza ukabeba magonjwa ambayo hayatibiki.
The heart can carry diseases that cannot be cured.
Si unanielewa?
Amen.
Moyo ni kitu gani hiki?
What is the heart?
Sasa kuna vita nyingine kwenye ulimwengu wa roho
Now there's some other spiritual battles
inakushinda kwa sababu haujalinda moyo wako.
that defeat you because you have not protected your heart.
Kwa nini lazima ulinde moyo?
Why is it that you have to protect your heart?
Kwa sababu ndiko zinakotoka chemichemi za uzima.
Because that is where the issues of life come from.
Kwa hiyo kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho
Now there's some things in the spiritual world so that they can be okay.
ili vikae sawa, lazima moyo uwe sawa sawa.
That means your heart has to be okay.
Kuna vitu kwenye maisha yako ili viende
There's some things in your life that have to move.
vinahitaji amani ya moyo ili ndoa yako iwe salama.
They need a piece of your heart so that your marriage can be safe.
Peace of your heart is needed ili biashara zako ziende.
Amani ya moyo inahitajika so that your businesses can prosper.
You need peace in your heart ili uwe na marafiki.
Unahitaji amani ya moyo wako so that you can have friends.
You need peace in your heart.
Unahitaji amani moyoni mwako.
Sasa unapoambiwa linda sana moyo wako
Now when you're told to protect your heart above anything that you can protect, let me tell you something.
kuliko yote uyalindayo, ngoja nikwambie kitu. Vita ya kiroho,
The spiritual world,
kwa nini nimesema ina uwezo mkubwa kuanzia kwenye moyo wako?
why do I say that it has a lot of force from your heart?
Kuna watu wana kisukari,
There's some people who are diabetic.
eh? Si ndio? Kuna watu wana pressure.
There's some people who have high blood pressure.
Pressure inapimwa kwa nini?
Come on.
Eh?
Come on.
Pressure ina dawa?
Yeah,
Eh? Amen.
Amen.
Kwa nini Biblia imesema hivi? Linda sana moyo wako
Now, why does the Bible say that protect your heart?
kwa sababu ndiko zinakotoka chemchemi za uzima.
Because that is where the issues of life come from.
Wewe ukijiona una uadui na mtu,
When you say that you have enmity with somebody, that is the way your heart is.
ndivyo moyo wako ulivyo. Si unaona, unasikia?
Amen.
Wewe ukijiona mgonjwa, ndivyo moyo wako ulivyo.
If you say that you're sick, that is the way your heart is.
Ukisoma kitabu cha Mithali mlango wa 23 mstari wa 17,
If you look at the book of Proverbs chapter 25,
23 verse 7.
23 na mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Soma sasa ya Kiingereza. Ya mimi Biblia ya Kiswahili sijui nani alitafsiri. Angalia Kiingereza.
Proverbs, maana aonavyo nafsini mwake
Hapo hilo neno nafsi limetafsiriwa vibaya. Biblia ya Kiingereza inasema aonavyo mtu moyoni mwake. Sasa nafsi sio moyo. Sio unanielewa?
Yeah.
Nafsi sio moyo. Aliyetafsiri hapo kidogo sijui alikuwa amekosa hilo neno. Amen. Ya Kiingereza inaeleza vizuri sana. Inasema hivi: for as he thinketh in his heart. Yaani kwa jinsi ambavyo wewe unawaza moyoni mwako ndivyo ulivyo.
The way you think in your heart, that is the way you are.
Hello?
Amen.
Yaani kwa jinsi ambavyo moyo wako unawaza ndivyo ulivyo.
The way your heart thinks, so are you.
Yaani wewe moyo wako ukijiona kwamba wewe ni maskini ndivyo ulivyo.
If your heart sees you as a poor man, that is the way you are.
Biblia inasema kwamba ndani ya moyo
The heart says, the Bible says, in the heart, that is where the issues of life come from.
ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo wewe kwa jinsi unavyojiona, kwa jinsi unavyowaza ndani ya moyo wako ndivyo ulivyo.
Now, the way you see yourself, the way you think about yourself, inside your heart, that is the way you are.
Ukijiona maskini ndivyo ulivyo.
If you see yourself as poor, you are poor.
Ndani ya moyo ukiwaza mimi tajiri ndivyo ulivyo.
Inside your heart, if you think you're rich, you are.
Ukiwaza ndani ya moyo mimi mgonjwa ndivyo ulivyo.
If you think you're sick, you are sick.
Ukiwaza ndani ya moyo kwamba mimi tahira ndivyo ulivyo.
If you think in your heart that you're crazy, you are crazy.
Ukiwaza ndani ya moyo kwamba wewe una maadui wengi ndivyo ulivyo.
If you think that in your heart that you have a lot of enemies, that is the way you are.
Sasa namna ya kushinda vita kwenye ulimwengu wa roho,
Now the way to defeat the spiritual battle, protect your heart.
linda moyo wako ili usikuletee mawazo atakayokufanya uwe hivyo ulivyo.
So that it doesn't bring thoughts of the way you are.
Hivi unaweza kuwa Kristo. Mtu akija kwako ana hasira, amekasirika, unamwambia nini? Mwambie punguza pressure. Relax mzee, hebu achilia moyo wako. Haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Katika vitu vyote
Above all things
unavyotakiwa vitazame kwa ukaribu sana,
that you're Amani ya moyo wako.
Ngoja nikuulize swali moja. Wangapi wameumizwa na maneno ya kusemwa na wengine? Nyosha mkono wako tu. Nyosha tu mkono. Umeumizwa na maneno ambayo wamesema wengine? Ha? Oh. Na ukaruhusu moyo wako uumie kwa maneno hayo. Ukaruhusu. Okay.
What should you do?
Ngoja tujifunze kitu kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3.
First Kings and chapter 3.
Wafalme wa Kwanza
First Kings
mlango wa 3 mstari wa 8.
chapter 3 and verse 8. Na mtumwa wako,
Anzia mstari wa 7.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 na mstari wa 7.
Sawa.
Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia.
Unamsikia Suleimani? Anasema hivi, yeye amepewa kuwa mfalme. Amen.
Amen.
Baada ya Daudi baba yake. Lakini kuna kitu kimoja hajui. Angalia vizuri sana haya maandiko. Kuna kitu kimoja afanyaje?
Hajui.
Nini ambacho hajui?
Sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia.
Kwa nani? No. Kwa hawa watu. Umenifanya mimi kuwa mfalme baada ya Daudi baba yangu kwa watu hawa, lakini sijui namna ya kuingia kwa hawa watu na namna ya kutoka. Yaani nitaingiaje kwao? Nifanyaje kwao na nitokeje? Angalia sana hiki kitu. Amen.
Amen.
Ninaingiaje kwa hawa watu na ninatokaje? Read it.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa.
You see, alikuwa kwamba mimi umenichagua, lakini niko katikati ya watu wengi. Kama ambavyo wewe unaishi katikati ya hao ndugu zako, majirani zako, unaishi katikati ya watu wengi.
Wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
Suleimani aliona ili aweze kuepukana na vita na hawa watu wanaokwenda kuwatawala, Mungu ampe nini? Moyo wa nini?
Wa adili.
Kwa nini ya kuomba sheria? Suleimani anaomba moyo wa adili, moyo wenye hekima, moyo wenye adabu, moyo wenye utii, moyo wenye hukumu ya kweli na haki kwa watu. Anaomba moyo. Soma ya Kiingereza.
First Kings chapter 3 and verse 7. And now, O Lord my God, thou hast made thy servant king instead of David my father, and I am but a little child. I know not how to go out or come in. And thy servant is in the midst of thy people, which thou hast chosen, a great people that cannot be numbered, nor counted for multitude. Give therefore thy servant an understanding heart.
Oh, you see that?
Yeah.
Suleiman anaomba an understanding heart. Linda moyo wako. Hawa watu ambao Suleimani anaenda kuwatawala ni wengi, haiwezekani kuhesabiwa. Are you hearing me?
Amen.
Yaani kwenye hesabu ya kawaida hawezi, kiasi kwamba katika hawa watu unaoishi nao kuna wazuri na wabaya, kuna wenye hekima na waliokosa hekima, kuna wenye maarifa na waliokosa maarifa. Sasa ili niweze kukabiliana na watu wote, ili niwe salama, nahitaji kuwa na moyo wa adili.
Amen.
You understand it?
Amen.
Listen, ili uweze kuishi na watu waliokuzunguka, ili uweze kukaa na kila mtu, angalia moyo wako.
Amen.
You understand it?
Hallelujah.
Kama hauna moyo wa adili, Na watu. Unajua kuna watu tunaita wana kiburi cha uzima. Na kiburi cha uzima hakitoki kwenye akili. Yaani mtu akiamua kufanya jambo lolote lile, endelea kuangalia sana nini kinaendelea kwenye maisha yako.
Just look at what is going on in your life.
Angalia sana kinachoendelea kwenye maisha yako.
Just look what is going on in your life.
Ukishaona kuna progress,
If you see kuna maendeleo and there is trouble behind it, achilia matatizo yaende.
alafu kuna matatizo nyuma yake, let this problem go. Concentrate kwenye progress.
Endelea kuangalia yale mafanikio.
Ukishaona kuna mafanikio mbele yako,
If you see there's progress in the life,
alafu unayaendea mafanikio, katikati ya mafanikio yako na matatizo yanatokea,
then you're going towards your blessing. There are problems coming in between.
achana na haya matatizo, focus on your progress.
Just leave those problems. Angalia maendeleo yako.
Mungu anapima wa moyo
God is weighing that heart. Hallelujah, hallelujah. Powerful.
kwenye maisha yangu.
In my life,
Siwezi kuruhusu Mungu apime moyo wangu umebeba choo.
I cannot allow God to weigh the stone in my life.
Nimetumia lugha hiyo,
I've used that.
au niseme kwa lugha rahisi, siwezi kuruhusu kwenye moyo wangu Mungu apime mafi.
I can't allow God to weigh waste in my life.
Never. Chochote ambacho kinanipunguzia amani ya moyo wangu
Whatever that is reducing my peace in my heart, that is waste.
ni mavi. It will never take position in my heart.
Haitochukua nafasi kwenye moyo wangu.
I am telling you, never. Never.
Haitawahi, haitawahi.
Nimeshajua Mungu anapima moyo.
I've known that God is weighing my heart.
Wacha niendelee na mambo mema.
Let me continue with goodness.
Wacha niendelee na mambo yenye tija.
Let me go on with valuable things.
Wacha niendelee na mambo mazuri ili Mungu apime wema kwenye moyo wangu.
Let me do good things so that God can weigh goodness in my heart.
Shetani hana nafasi
The devil has no place to put anything that will put weight in my heart.
ya kuweka chochote kitakachoweka uzito kwenye moyo wangu.
Hallelujah.
Let me close now.
Hallelujah.
Let me close now. Nitakufundisha mambo machache tu.
I'll teach you that just very few things.
Mambo kama 9.
Only 9 things
Nitaenda haraka haraka yaliyo kwenye moyo wako.
that is in your heart.
Jambo la kwanza linapatikana kitabu cha Mithali 12 mstari wa 20.
Proverbs chapter 12.
Andika moja, andika Mithali 12:20.
Proverbs 12 and 20.
Alafu mbele utaandika ninachosema. Twende haraka haraka, twende haraka, muda wote umeenda, tunakaribia kwanza harusi ya kiongozi wetu wa kanisa.
Mithali 12 na mstari wa 20.
Brother Ricky anaoa leo. Raha jamani eh?
Raha. Hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu.
Come again?
Hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu.
Come again.
Hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu.
Namba 1, andika hila. Hello? Moyo wa mwanadamu umebeba hila.
The heart of a man carries deceit.
Sema hila.
Hila.
Sasa wewe ukiwa na mtu ambaye moyo wake umebeba hila,
If you have somebody who has deceit in his life,
anakusababishia wewe matatizo.
he causes you trouble.
Maana yake anahamisha hila toka kwake
He transfers the deceit from him
ili hiyo hila ihamie kwako.
to you.
Si unanielewa? Mtu anaweza akaja kwako,
A person can come to you.
moyo wake umebeba hila,
His heart is deceitful.
akakusababishia wewe matatizo kwa hila.
And he makes you to have that deceit in you.
Biblia inaposema linda sana moyo wako
When the Bible says, keep your heart
kuliko yote uyalindayo, ni kwa sababu ndani ya moyo kuna hila.
beyond anything that you possess, it is because in the heart there is deceit.
Sasa kuna vita kwenye ulimwengu wa roho
There is war in the spiritual world that is caused by deceit.
inayosababishwa na hila. Wako binadamu ambao mioyo yao ina hila mchana na usiku,
There are men that in their heart there is deceit.
hawawezi kutulia.
Day and night, and they cannot stop that.
Yaani furaha yao ni hila tu.
Their joy is in deceit.
Furaha yao ni kuona wewe unaumia.
Their joy is to see you hurting.
Furaha yao ni kuona wewe unateseka.
Their joy is to see you being in trouble.
Furaha yao ni kuona wewe umelazwa.
Their joy is to see you.
Furaha yao ni kuona ufanikiwi.
Their joy is to see you not prospering.
Moyo umebeba hila.
Their heart is full of deceit.
Usiusikilize moyo wenye hila.
Don't listen to a deceitful heart.
Unasikia?
Hallelujah.
Mimi msema mke wangu hayupo. Kuna vitu mimi namfundisha mke wangu vya kijasiri sana. Vya kijasiri sana. Huwezi kwenda kwa mke wangu, si mnaambia mama yenu, alafu ukamtingisha yule mwanamke, utapata tabu sana. Amen.
Amen.
Ukishaona kwenye moyo wa mtu kuna hila,
If you see that in the heart of somebody there is deceit,
hila ni roho ya uchonganishi.
it's a troublesome heart, spirit.
Unajua yaani mimi leo mpaka nimemshangaa sana mume wako. Unajua leo nimepita eti na mta fulani, nimefika nimeona mume wako anaingia kwenye ile bar. Yaani hivi wewe kweli, hivi kweli unaruhusu kabisa? Yaani hizi ni hila.
That is deceit.
Usiruhusu mtu mwenye hila aharibu moyo wako.
Don't allow somebody who is deceitful to destroy your heart.
Oh, unajua si wenzenu kwetu eti hivi, unajua tumesikia eti fulani naye anaolewa. Hivi unadhani fulani ataolewa? Oh, yaani anakuambia hivi, labda nisiwe mimi. Akiona yaani yule yule aende wapi? Moyo wa hila.
That is a deceitful heart.
Na wewe ukiuruhusu moyo wa hila ukuumize, maana yake na wewe utabeba hila iliyotokea kwenye moyo wenye hila.
And if you allow that deceitful heart to hurt you, that means you'll also carry be deceitful.
Hebu sema kuanzia leo hakuna hila itatawala
Kuanzia leo hakuna hila